Mambo vipi ndugu yangu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa YouTube channel yangu ya Amisi Hassani TV, langu jina ni Amisi Hassan bin Tygo. Alo bochwa na nikiondalo MMM sasa sumara kutenshola. Napatikana hapa Des Moines, Iowa. Kama huja subscribe tafadhali subscribe, share, like na kucomment kama ndio mara yako ya kwanza. Lakini kama ni mara yako ya pili, ya tatu, ya nne, niseme asante sana kwa ambao umeshaichagua Amisi Hassani TV kuwa kama chaguo lako bora la matangazo, chaguo lako bora la uchambuzi wa masuala ya kijamii, uchambuzi wa masuala ya kimusic na masuala ya kimichezo pia. Niseme asante sana. Bwana, leo kinyamwezi sana. Jana nilikuwa safarini, actually juzi nilipokuwa natoka msibani. Unajua ukiwa kwenye safari unakuwa unasikiliza sikiliza mambo tofauti tofauti, motivation speakers, unasikiliza audiobook, unasikiliza mangoma tofauti tofauti, wasanii wetu wa hapa, wasanii wetu wa nyumbani. Lakini muda mwingi nilikuwa kwenye gari, huwa nasikiliza motivation speakers na simulizi tofauti tofauti za watu tofauti tofauti wa hapa Marekani, kwa Kiingereza, wa Kiingereza, wa Kiswahili. Tunaenda nao mjini kama hivyo. Sasa historia moja ikanipa somo fulani, nikasema damn it, what? Inabidi ni share hiki kitu na ndugu zangu watazamaji wa Amisi Hassani TV. Bwana, iko hivi. Hapa nilipo mimi niko Marekani, okay, maandishi matatu. Niko kwa Biden hapa Marekani. Sasa nadhani watu wengi ambao labda mashabiki zangu na watu mbalimbali ambao wako nje ya Marekani, wako Asia, zaidi sana Afrika, nchi zetu za Afrika, wanatamani sana siku moja wakanyage Marekani bwana. Unajua kile mwezi unakuja kutafuta maisha, kutengeneza life nini, mambele mbele, bwana. Watu wana struggle kule, hata Tanzania, Kongo wanatafuta passport ya kuja hapa Marekani lakini inashindikana, okay? Lakini Wanyamwezi, Wabembe, Wabondo hapa, tupo zetu hapa. Unaweza ukajiuliza tumefika fikaje hapo? Ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Mimi nilikuwa mkimbizi katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, tukapata hiyo fursa ya kuja hapa Marekani ni kwa neema ya Mungu na wala sio kwa ujanja wangu. Sasa topic ya leo ni kuhusiana na uwepo wetu hapa Marekani. Hiyo story ilini inspire nini? Okay, how people they struggling in Africa. How people they struggling, wana suffer kuvuka kwenda Europe, njia ambao wanaipitia. Hata hapa Mexico, wa Mexican ambao wanapenda kuingia hapa Marekani wako wana struggle, wengine wanakufa kukosa maji, wengine wanakufa kukosa chakula. Sasa nikakuja kufikiria, okay, watu wanakufa huko ma Liberia, watu wanakufa sana huko wanaenda njia za Libya kule, njia za Morocco, wanapenda wavuke waende Ufaransa, waende wavuke Spain, hivyo kwa sababu ya kutafuta maisha na kusaidia familia zao. Unajua watu wako South Africa, watu wako Misisi, watu wako sehemu mbalimbali kutafuta maisha, na sisi hapa tuko hapa kwa usalama pia na kutafuta maisha pia. Sasa nikakuja kujiuliza, okay, kama watu wanakufa kwa ajili ya kwenda Marekani, kama watu wanakufa kwa ajili ya kwenda Spain, mimi ambaye nimeshafanikiwa kuja hapa, nachukuliaje hiyo fursa mimi kuwa hapa Marekani? Nipoje, naishije mimi ambaye nishatinga hapa Marekani na wengine mamia na maelfu wanatamani kuja hapa, wanakosa passport, wanakosa vitambulisho vya kuja hapa Marekani, lakini mimi Mnyamwezi niko zangu hapa Poto, niko zangu hapa Marekani na enjoy maisha. Nini sasa nizingatie? Haya ni mambo ambayo unapaswa kuzingatia unapopata nafasi ya kuja hapa Marekani au kama tayari upo Marekani. Kwanza unapaswa ujiulize wewe ni nani, okay? Wewe ni nani? Nikimaanisha wewe ni nani, okay? Hapo nikisema wewe ni nani, hapo kuna jina lako, okay? Alafu kuna nini unafanya? Wewe ni nani? Kuna nini unafanya? Uko na skills gani? Umesomea masomo gani? Level gani? Unaweza ukafanye nini? Ndo unaweza ukajibia swali, wewe ni nani? Alafu la pili, unatokea wapi? Unatokea wapi namaanisha sehemu ambayo ulizaliwa, sehemu ambayo ulikulia, sehemu ambayo uliishi. Na nikimaanisha hivyo simaanishi tu sehemu ambayo uliishi, mazingira ambayo pia ulikuwa unaishi yalikuwa ni mazingira aina gani? Ulikuwa unalalia vijumbu, ulikuwa unalalia viazi, ulikuwa unalalia maharagwe, ulikuwa unalalia nini? Hiyo background yako unakumbuka kwenye ulitoka, ulitokea wapi? Alafu cha tatu, uko wapi sasa hivi? Uko wapi?
Zaidi sana hii ni kwa ajili ya watu ambao wako Marekani, hata ukiwa nchi yoyote ambayo inaendelea, haya maswali pia yanaweza kukuhusu. Niko wapi Mnyamwezi? Mnyamwezi kama mimi hapa niko zangu Iowa Des Moines na chill, niko hapa Marekani na nakula bata na kula maisha. Yeye niko hapa Marekani, okay? Niko hapa Marekani. Nimeshajitambua mimi ni nani na uwezo gani, level za masomo. Nimeshajua kwenye natoka, background yangu, maisha, funza miguuni, kukosa chakula, kula mlo mmoja kule tunakuwa nasema mwenye aluko na lwake aluko. Ina maana vipi? Msosi ukishapangwa mezani kama upo bo unalala na njaa. Hayo maisha ndo naongelea hapa. Lakini hapa Marekani kinyamwezi nini, mafood stamp tunakiamsha, chakula kinatupwa ovyo. Okay, nasi hapo tuko pamoja. Kitu cha tatu ambacho unapaswa cha nne ambacho unapaswa kujiuliza, unakwenda wapi? Unakwenda wapi sasa katika maisha yako ya kila siku, zile shughuli shughuli zako za pilika pilika za familia yako, unaenda wapi? Unajua mimi nilikuwaga ni taxi velo, nilikuwa natembeza baiskeli. Sasa kutembeza baiskeli kwa maana ya kuchukua mizigo, marobota nini, njegere njegere, marage marage, tunaamsha pale Makere, okay? Sasa pale Makere kuna kwa mabasi, mabasi zinapiga ma transit Kigoma, Dar es Salaam, Kigoma, Mwanza. Sasa huwa zinaandikwa maandishi huko mbele ya basi, okay? Najua kama unajua zile basi huwa zinaandikwa. Huwa zinaandikwa Da to Kigoma, Kigoma to Uvinza, Kigoma to Mwanza. Maana yake nini? Hii basi inatoka Kigoma inaenda Mwanza. Hii basi inatoka Dar es Salaam inaenda Kigoma. Sasa wewe kama uko unaenda Kigoma, uko unaenda Kigoma kutoka Dar es Salaam, ukipanda basi yenye inaenda Bukoba, hivyo utakuwa umepotea, au sio ndugu zangu? Kwa hiyo kwenye maisha unaenda wapi? Jiulize kwenye unaenda. Usio unaishi tu uko hapa Marekani, uko Canada, uko Europe, uko Congo, uko kambini Nyarugusu, unaishi tu kwa neema. No, tusiishi kwa mazoea, tuishi kwa mipangilio bwana. Sasa nikakia kujiuliza, yes, nimeshajipatia hayo watu majibu ya kujua mimi ni nani, nina uwezo gani, nimetokea wapi na niko wapi na naenda wapi. Sasa hii ni kwa ajili ya ndugu zangu ambao tumeshafanikiwa hapa Marekani bro. Hii wanasemaga ni land of opportunities. Hii wanasemaga ni land opportunities. Ni fursa gani ambazo umeshazifanyia kazi mpaka sasa hivi? Ni michongo gani ya maana, mpunga gani umeshavuta kwenye mfuko wako? Umesha invest nini sasa hivi? Kama usha invest bwana, niseme asante sana na ongera kwako ambaye tayari umesha invest. Unajua ni njia nyingi ambazo unaweza ukainvest. Unaweza ukainvest kiafya, kifedha, ki mindset, invest ziko, lakini hapa investment ya hela mwanangu, mchongo, pesa, money bokyo kwa ajili ya kukizi maisha yako ya kila siku na ya familia yako. Anyway, sasa mambo ya kuzingatia ukija Marekani na kama uko Marekani sasa hivi, tafadhali, rasilimali kubwa hapa duniani ni muda. Sasa ole wako uendelee kupoteza muda wako. Lazima ukuwe na mipangilio, okay? Angalia maisha ya kufanya ili kesho na kesho kutwa uenjoy na usikuje kuregret uwepo wako hapa Marekani. Wengi wako nje wanatamani kuja hapa Marekani, lakini wewe uko Marekani kinyamwezi ni matorpedo tu, twende mjini, haina noma, lakini angalia jinsi gani ya kutengeneza mambo ili uache legacy. Unajua tena zile acha legacy, eh? Sio unaishi ishi tu, unaenda kazini unarudi, hauna mpangilio, sio fresh, okay? Kwa hiyo angalia fursa, tafuta kitu cha kufanya kikubwa bwana, eh? Invest Africa bwana, invest hapa Marekani, tengeneza, kuwa na duka la vyakula bwana, eh? Kuwa na mabodaboda baraka, kuwa na mashamba baraka kule Sebele, piga piga mambo kule michongo, au sio bwana? Usio unaishi tu bila mpangilio yoyote, so fresh, utakuja kujikuta unapoteza muda, na waliokuja nyuma yako wanakuja wanatengeneza maisha, afu unaanza masuala ya wivu. Hiyo ndio ilikuwa topic yangu ya leo. Watu wanahangaika sana huko, wenye mwezi wanapenda waje huku town, lakini inashindikana. Lakini sisi tuko huku, bado tunaona mauzauza tu, au sio? Na tuelewe michongo, tunapoteza poteza muda, tunafanya fanya ukatili nini, so poa, okay? Zingatia haya ambayo nilikwambia, kuja hapa Marekani, angalia michongo, vipi utaishi hapa Marekani siku zote za maisha yako au utarudi home kwenda kutengeneza maisha yako. Kwa hiyo uwe unayo majibu, uwe nayo majibu haraka haraka, sio kupoteza poteza muda.
Kama kweli wewe utaenda kuishi Afrika, basi anza kutengeneza michongo ya Afrika mapema sana. Nunua mashamba mashamba, nunua manyumba manyumba, apartment pale Kinyamwezi, okay? Na kama utaishi hapa Marekani, basi tengeneza ujasiriamali nini, ha? Mijengo mijengo, nunua nyumba, biashara biashara, yani alowe mtono, yeah. So ndo nipenda nikumbushe ndugu zangu ambao tumetangulia huko Marekani, Canada, Holland, wapi Australia, tufanye mambo bwana, tufanye mambo. Hizi ni fursa ambazo tuko nazo, kwa hiyo lazima tuzitumikishe vizuri kama watu ambao tunajipenda. Langu jina ni Amisi Hassani bin Tygo alo bochwa na yakiondalo MMMC Sumaru Kutonshola. Napatikana hapa Des Moines, Iowa, na kama huja subscribe tafadhali subscribe, share, like na comment. On air, on air, subscribe. You got it, you got it. Let's do this. Bye bye.